Yo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa burudani. Of course, tunakaribia weekend na ni weekend ambayo nilishakueleza na nishakujulisha awali kwamba itakuwa ni ya moto sana, tukiwa tunatarajia baadhi ya mambo ambayo tumeshaambiwa yatatokea ndani ya weekend hii. Kijana kutoka Kings Music, mrithi wa kiti kile cha mfalme Tommy Flavour amekuja na surprise ambayo wengi hawakuitarajia na wala hakukuwa na promo yoyote ya awali kwamba tungetarajia ngoma yoyote. Mapema tu leo tukaambiwa saa 12 kuna jambo litatokea, na kweli kaachia bonge moja la dude, huku akiwa na baba yake, akiwa na kaka yake, akiwa na mfalme mwenye kiti chake Ali Salehe Kiba. Goma linaitwa Jah Jah, bonge moja la ngoma. Sasa Alikiba ameamua kutusanua chanzo cha kuandikwa kwa Jah Jah, lakini ni kwa nini lengo kubwa la hiyo ngoma Jah Jah, nini maana yake, lakini siri nzito iliyo nyuma ya wimbo huo Alikiba ameamua kutusanua, nasi tukaona kwa sababu wewe ni mwanafamilia na ni muhimu kutokosa updates zote ambazo huwa zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, tukaona ni vema tukusogezee mapema hii updates kwa sababu of course imekuwa ni bonge moja la surprise. Hakukuwa na taarifa yoyote kama upande wa Kings Music wanaweza wakaachia ngoma leo. Ni mahadhi fulani hivi ya mziki wa taratibu ambao naamini unaweza ukasikilizwa na lika za aina yote, na hapa ndipo ambapo Kings Music wanapokuja kujitanua zaidi kwa upande wa fan base, kwa sababu maadhi na content ya huu wimbo naamini pia ndugu mpenzi mtazamaji, ukifuatilia na kusikiliza utajua ni kwa nini nasema unaweza ukasikilizwa na mahadhi ama na rika zote. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video nikikujuza siri iliyoko nyuma ya wimbo, kwa nini Tommy Flavour ameamua kutambulisha wimbo ukiwa ni moja kati ya sehemu ya wimbo wa kwanza kwenye album tunayoitarajia muda na wasaa wowote kutoka sasa. Lakini jambo la msingi pia ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili tuende sambamba na kupata video zetu zote ambazo tutaziweka hapa hivi punde. So mapema tu pindi video itakapopandishwa utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kupata video hizo. Usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, Tommy Flavour akimshirikisha Ali Salehe Kiba wamekuletea track moja kubwa ambayo, kwa nini nasema kubwa? Kwa sababu of course itaenda viral kulingana na mahadhi yake. Ngoma inaitwa Jah Jah ikiwa na mahadhi na content kubwa ya shukrani. Mapema kwanza, kabla sijakwambia, sijakusanua siri ambayo Alikiba ameamua kuifufua ama kuitoa kutokana na huo wimbo, Tommy Flavour mwenyewe kwanza aliposti ama aliweka ujumbe ambao alielezea kwamba ni muda ambao tayari yuko ametuandalia ngoma itakayokuja hivi karibuni, lakini hakutuambia ni muda gani, ila baadaye akaja akaposti kwamba our first song from Heir to the Throne album Jah Jah is coming out today at 6 o'clock PM East African Time, akimaanisha kwamba wimbo wa kwanza kutoka kwenye album ya Heir to the Throne inayoitwa Jah Jah unakuja hivi karibuni na utatoka leo mida ya saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Subscribe to my digital platforms uwe wa kwanza kusikiliza other classic song with the King Official Alikiba, akisema nifuate katika mitandao yote ya kijamii ili uwe wa kwanza kusikiliza ngoma nyingine kali nikiwa pamoja na mfalme Alikiba. Akaweka hashtag Jah Jah, hashtag Kings X Hair, lakini pia akasema Heir to the Throne ambayo ndo jina la album. Lakini baadaye tu muda mfupi kabla pia ya ngoma kuachiwa, Tommy Flavour aliweka documentary ambayo hii pia ilizua mjadala mkubwa sana, kwa sababu Chidi ambaye anatarajia pia kutambulishwa rasmi Konde Gang naye alishare documentary fupi ambayo inaonyesha ni kwa namna gani watu tunatakiwa kushukuru, ni kwa namna gani inaelezea maisha yake alikotoka. Tofauti na hiyo, Tommy Flavour yeye katika documentary hii ni video fupi sana, just a short film ambayo inaelezea historia yake. Yeye aliandika hivi: Mwenyezi Mungu hubariki zaidi wale wenye kushukuru pindi unapopata na pindi unapokosa.
Mshukuru Mungu, Jah Jah Heir to the Throne. Hapo kabla tujajua kwamba mahadhi ya hiyo nyimbo itakuwaje. Sasa mara baada ya ngoma kuachiwa, mtu wa kwanza hata kabla ya Tommy Flavour kupost alikuwa ni Alikiba mwenyewe, na tunajua wengi Alikiba sio mtu wa kuposti mara kwa mara baadhi ya mambo, lakini katika hili aliamua kutusanua mapema na kuandika first song from Tommy Flavour debut album Jah Jah inatoka leo rasmi saa 12 jioni kwa masaa ya Afrika Mashariki. Subscribe kwenye his digital platform uwe wa kwanza kusikiliza ngoma yake mpya. Huyu ni kama kaka na mfalme wa Kings Music. Sasa mara baada pia ngoma kutoka, Tommy Flavour akisema Heir to the Throne, Tommy Flavour featuring Alikiba, Jah Jah on Fire, first song to the album now is available on Audiomack, YouTube, Boomplay and the link is on my bio. Akimaanisha kwamba ngoma iliyokuwa inasubiliwa tayari imeshaachiwa, inaitwa Jah Jah na tayari imeshapakiwa katika mitandao yote ikiwemo Audiomack, YouTube pamoja na Boomplay. Sasa mara baada ya ngoma hiyo kutangazwa na kutoka, mapokeo yapoje? Mapokeo of course yamekuwa ni makubwa sana, tofauti na wengi ambavyo wanafahamu upande wa Kings Music. Ni watu ambao hawanaga promo sana, lakini kazi zao huwa zinaenda. Kings Music waliandika hivi kwamba the king and his heir are already, wakimaanisha kwamba mfalme pamoja na mrithi wake. Kwa maana hiyo huyu sasa kama ni huyu mrithi wa kiti cha ufalme, ina maana Tommy Flavour ndiye anaye tabiliwa kuja kukalia kiti cha Alikiba. Wanasema tayari wako tayari kukuletea muziki mzuri. Mpaka hii ngoma tunapanda mitamboni saizi kukuletea info kuhusiana na hii ngoma. Kwa muda wa lisali moja ilikuwa tayari imeshatizamwa na watu 6346. Utagundua ni mapokeo mazuri of course kwa Tommy Flavour kuwa na 6.3K within an hour ni jambo kubwa sana. Sasa siri iliyoko nyuma ya hii ngoma, kwa nini Jah Jah imekuja ghafla na imekuja kwa wakati huu? Alikiba ameamua kutusanua kwamba Tommy Flavour alisema kabla hajaachia album yoyote anapenda kumshukuru sana Alikiba kwa support ambayo amempatia tangu ameanza muziki mpaka hapo alipofikia. Anasema Mukwano imekuwa ni ngoma bora ya kwake ya muda wote na ni ngoma ambayo wengi wameanza kumfahamu, lakini isingekuwa Alikiba wasingemfahamu. Anasema Alikiba alisema wakati mwingine tunaposhukuriana sana binadamu huwa tunamkosea Mungu. Jambo la msingi, mshukuru Mungu wako kwa kukuwezesha kukutana na mimi, lakini pia mshukuru Mungu kwa kuwafanya Watanzania kukukubali na kukupokea. Anasema hapo ndipo idea ya Jah Jah ilipoanzia, kwamba kumbe kuna umuhimu kabla pia ya kujitukuza sana na kushukuru watu wengi, hata kwa kidogo tunachokipata kuna umuhimu wa kumkumbuka Mungu na kumshukuru. Ngoma yenyewe ilivyoachiwa imeachiwa in terms of video lyrics, ni lyric ya ngoma nzima, huku maneno yakiwa ni mazuri. Of course kwa mtu yeyote ambaye ni muumini tunaotambua uwepo wa Mungu, ni ngoma ambayo itakufaa sana. Tukija kwenye upande wa production, nimeifuatilia hii nyimbo na kuifanyia analysis kidogo. Ni ngoma ambayo of course kwenye upande wa production imekamilika katika viwango vyote. Tunajua Alikiba ni mtu mbishi sana kwenye upande wa production, hususan video mpaka audio. Kwanza ni ngoma ambayo imetayarishwa na kuguswa na mikono ya producers wawili, huku mtu ambaye amehusika kufanya mastering zaidi na production kubwa ni Yogo. Tunajua kabisa Yogo Beats ni producer ambaye anafanya ngoma nyingi sana saizi za Alikiba na ndiye ambaye anahusika pia kwenye maandalizi ya album ya Alikiba. Hii ngoma mpya ya Tommy Flavour akiwa na Alikiba imejikita zaidi kama nilivyosema kwenye shukrani. So content nzima ya wimbo ipo kwenye shukrani kwa kile ambacho Mungu huwa anamjali ya mja wake kwa kidogo ama kikubwa anachokipata, kwamba kuna umuhimu tunatakiwa kumshukuru Mungu. Kwa mfano kuna mstari Alikiba anasema huwa sitimizi na si mwema katika yote, lakini bado hujaniacha wala hujanitupa. Sina haja ya sina neno la kukuambia zaidi ya shukrani na kushukuru Jah Jah. Mungu utupae riziki muda na wasaa wowote ndiye ambaye ameshukuriwa zaidi humu. Yogo Beats tunajua akikalia kiti huwa achi, Na humu ukiusikiliza vizuri huu wimbo utasikia gita imevutwa kupita kawaida. Nyuzi zimesikika kila kona. Utaisikia solo gitaa humu imelia fresh sana, lakini pia gita zingine zimevutwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Production imekubali na imekaa vizuri mno. Kwenye mahadhi ya muziki wowote wa jazz na muziki ambao uko taratibu kwa namna hii, tunajua Alikiba ni mtu ambaye huwa anafanya vema sana. And of course humu pia hajatuangusha. Kwa wale ambao wanapenda muziki wa Ali Salehe Kiba, naamini sikio lako halitochoka na wala halitochoshwa na muziki huu. Shout out kwa Tommy Flavour, tunasubiri album lini itatoka, na huenda ukawa ni mwaka wa album nyingi sana, kwa sababu kambi nyingi zimeshatangaza ujio wa albums. Huku Konde Gang kuna album, WCB kuna album, huku Kings Music wenyewe pia kukiwa na album zaidi ya mbili. Maana tunaambiwa Alikiba tayari ya kwake imeshakamilika, Tommy Flavour tayari imekamilika, Abdu Kiba anaandaa album. Kule upande wa Konde Gang, Harmonize ameshatangaza Oktoba mwezi huu anaachia album ya High School. Wakati huo huo ameshaanza kuandaa album ya tatu ambayo inaitwa anayoanza kuiandalia ikiwa huko Marekani. So tutarajie burudani kubwa zaidi ndani ya mwaka huu, huenda mambo mengi makubwa makubwa yakatujia. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuacha comment yako kama umeshaisikia hii ngoma, utuambie maoni yako, ngoma unaionaje. Lakini pia usisahau kwamba Hatua TV, we are with you everywhere.